Mimi nina vitu vichache ambavyo nilikuwa nataka nisisitize kwenye upande wa sekta hii ya usafirishaji ambayo ndio inatumika kwa asilimia 90 au 95 kuifanya bandari yetu iwe bandari salama, lakini na bandari mahiri katika ukanda huu wa East Africa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto tunazozipata sisi tunafanya kazi na wenzetu wa SADC. Sheria zetu zinatupeleka East Africa. Kwa hiyo hili nafikiri tulipata muda tumelizungumza vizuri na wewe, especially kwenye masuala ya mizigo mizito. Yellow machines haziwezi kuja kwenye bandari yetu kwa sheria ya East Africa. Inatunyima sisi kuweza kushindana na wenzetu wa SADC. Kwa hiyo matokeo yake tunapata mizigo mingine, lakini mizigo ambayo ndiyo yenye wafeji kubwa, ndiyo ingeweza kuongeza kipato kizuri kwa bandari yetu, haipiti kwenye bandari yetu. Tuliongea vizuri na wewe, nafikiri tulikubaliana kwamba kwenye hili mizigo inayokwenda SADC tutaangalia jinsi ya kuapply SADC, na inayokwenda huku kwenye sehemu za East Africa sheria ya East Africa iendelee. Tunaomba hili lifanyiwe kazi kwa uharaka, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu linatunyima mapato. Migodi mingi mikubwa inafunguliwa kwa wenzetu wa Kongo, lakini mizigo haipiti kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Nashukuru kwenye swala la demurrage umeligusia kidogo, lakini hili Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri ni jambo ambalo haliwezi kusubiri kesho. Wasafirishaji wanafilisika, lakini pia changamoto za Kongo si za kubahatika. Wote tunaona mafoleni yanayoendelea, lakini pia lazima magari yetu yarudi na kopa. Kwa hiyo kwenye kufanya hili tunajua tuna changamoto na wenzetu wa shipping lines. Umesema vizuri kwamba hapa tuongee kama Watanzania wazalendo, watu ambao tunaipenda bandari yetu. Ili bandari iwe bandari ya bei rahisi, lazima tupakie kopa ya kurudi ili bandari yetu iwe na mzigo wa kwenda na kurudi. Tofauti na hapo itakuwa bandari very expensive. Leo ukisema uondoe gari ulipeleke Kongo bila kurudi na kopa, nafikiri transport rate itakuwa kama dola 12,000 au 10,000 plus. Sasa hii itaharibu kazi yote nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais, lakini pia na wewe na wizara yako. Kwa hiyo tunaomba wenzetu wa shipping line watambue, sisi tumesema hatutaki kuwaondolea demurrage yote. Tunachokipigia kelele hapa ni ile penalty, the one over and above. Yaani zile rates ambazo zimepata blessing ya Sumatra mwaka 2018 hatuna shida nazo. Changamoto yetu iko pale wanapoanza kutupiga penalty, lakini pia tumefanya research nzuri. Research tulioifanya ni ya kujua kwamba container moja wanakodisha shilingi ngapi, lakini pia kufahamu kwamba tunapokwenda Kongo hakuna transporter anayetaka gari lake lisimame au likae Kongo kwa siku 60 au siku 25 au siku 40 au siku, kila mtu anataka gari litembee. Ndio sifa ya, kama alivyosema dada yetu pale Mheshimiwa Mwenyekiti wa TPSF Angelina, kwamba mtu umefanya uwekezaji, umeshanunua lori, hutaki lori lipaki, hakuna anayetaka hilo jambo. Kwa hiyo tunaomba wenzetu wa shipping line watuelewe, matransporter wanafilisika. Kila gari inayorudi sasa hivi kutoka Kongo kwa hizi vurugu zilizotokea miezi miwili mitatu, average ya container ni dola 2,000 mpaka 4,000. Hiyo ni demurrage. Sasa umefanya kazi gani? Kwa hiyo na ndio maana labda Mheshimiwa Waziri unaona wingi wa watu hawa ni wanaumia. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Mwenyekiti naomba mlichukue, lakini pia tupate maamuzi ya haraka ili kuweza kwa sababu maumivu yanaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu pia na Mheshimiwa Waziri huko hapa, ni rai yetu kwenye mawazo mapana ya wizara, sisi tuna corridor mbili, Dar es Salaam corridor na Central Corridor. Hizi barabara tuliongea kwenye kikao cha Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, tukasema barabara zetu sasa hivi zinahitaji kuboreshwa kuwa zaidi ya njia nne. Wakati barabara hizi zilikuwa design magari labda 800 kwa mwezi, leo tunaondoa magari 800 kwa siku. Kwa hiyo barabara hizi ndo zinafungua bandari yetu. Kwa hiyo kwenye picha kubwa au vision kubwa ya wizara, tukipata leni nne kutoka hapa mpaka Rusumo, tukipata leni nne kutoka hapa mpaka Tunduma, kwanza tutapunguza ajali kwa zaidi ya asilimia 50, kwa sababu most ajali zetu nyingi zinazotokea katika barabara zetu ni head on collision kwa sababu ya ufinyu wa barabara.
Kwa hiyo tunaomba kama wizara na mtufikishie hizi kwa Mheshimiwa Rais, hizi korido mbili zinahitaji walau barabara nne kutoka hapa Dar es Salaam bandari inapoanzia mpaka Tunduma. Lakini pia kulikuwa na ahadi ya miaka mingi ya kuboresha geti la pale Tunduma. Hii ahadi imeendelea kuwa ya muda mrefu, lakini tunafahamu kwamba asilimia 75 ya mizigo inayokwenda Kongo inatuhitaji kutumia Tunduma. Sasa tunaomba tufanye lile jambo kwa uharaka ili kuweza kuonyesha kwamba kweli Tunduma ndo exit kubwa ya mizigo yetu ya bandarini. Lingine kwa haraka haraka ni swala la road toll. Amesema vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti wa TPSF kwamba miaka ya nyuma, miaka 10 iliyopita, unaweza kuhesabu magari ya Rwanda yanayokuja Tanzania au magari ya Zambia yanayokuja Tanzania. Leo wale wanakuza sekta yao kwa spidi na kwa haraka. Kwa hiyo unakuta kwa mfano mizigo ya Rwanda labda asilimia 50 mpaka 70 ya mizigo ya Rwanda inayokwenda Rwanda leo inabebwa na Wanyarwanda wenyewe. Sasa hii inatuondoa sisi matransporter local, matransporter wa ndani kwenye fursa hii ya kibiashara, kwa sababu ujue mzigo wa Rwanda anampa msafirishaji Mnyarwanda mwenzake. Kwa hiyo sisi tunachoomba kwamba kuna sheria ziko za East Africa na za SADC juu ya road toll. Kumekuwa na changamoto, sisi kila tukiweka road toll wale Wanyarwanda wanajaribu kumatch, lakini hiyo ni nje ya protocol, kwa sababu wao wanakanyaga karibu kilomita 1200 za barabara yetu, halafu sisi tunakanyaga kilomita 300 yetu ya paying equally road toll. Wao wanalipa 250 na sisi tunalipa 250. This is not fair. Kwa hiyo tuangalie. Najua changamoto au uoga mkubwa umekuwa kwamba wanaweza kuacha kutumia bandari yetu na vitu kama hivyo, lakini sisi tunataka tukuhakikishie Mheshimiwa Waziri na meza kuu, yes, inaweza katokea wakaacha kutumia bandari yetu kwa muda mchache, lakini kiuhalisia tuna advantage ya distance, lakini pia wafanyabiashara ni tofauti na matransporter. Kwa hiyo tuingie kwenye huo mgogoro kidogo, lakini tutatoka washindi, kwa sababu hizi sio sheria zetu, ni sheria za East Africa yote. Na ukiona wenzetu wenye Rwanda, mizigo mingi tunayopeleka pale Rwanda tunajua wenyewe wanaipakia kutoka pale kwenda sehemu zingine, hawana mizani, hawajali chochote. Sasa sijajua uoga wetu uko wapi, lakini haiwezekani mtu ambaye anatumia kilomita 1200 akalipa road toll sawa sawa na mtu ambaye anatumia kilomita 300. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri na meza kuu tulichukue hilo kama ni moja ya changamoto. Lakini lingine kwa kusisitiza au kuweka kwa uzuri swala hili la advance tax, Mheshimiwa Waziri, najua tumeshalizungumza, lakini tu kwa niaba ya wasafirishaji walioko humu ndani wa mabasi na malori, Mheshimiwa Waziri, jambo hili tumeliongea vizuri na wewe na umelibeba, lakini sisi tunapokea simu nyingi sana kutoka kwa wasafirishaji kama chama, na tumewashauri au tumezungumza nao kwamba halibebeki na haliwezekani. Kwa hiyo walau ili kuwatuliza munkari, kama kabla sijaja hapa nimepokea zaidi ya simu nne, kuna wasafirishaji kutoka Tanga na hapa Dar es Salaam. Mimi nakuomba Mheshimiwa Waziri utumie nafasi yako kuwatuliza watu hawa kwa kusema kwamba kwa sababu liko kwenye majadiliano, basi wasafirishaji wasiwe harassed kwa muda huu ambao tuko kwenye transition ya mazungumzo. Watu waendelee kulipa ile corporate tax kama kawaida, umeona, lakini swala hili la advance tax la kwenye malori ulibebe, walau utoe kauli ya kutuliza pressure iliyoko kwa wasafirishaji hawa. Na sisi hatutaki kugombana na TRA, na tunatambua kwamba ili mama afanye kazi yake vizuri, turudi kwenye kile ambacho tulikubaliana na wenzetu wa Wizara ya Fedha kwamba jambo hili liende kwa utaratibu ambao litawaingiza watu wengine ambao hawako kwenye kodi sawa, lakini liwe jambo la hiari na zile figa ambazo tukubaliana vizuri kwenye Finance Bill. Maana tofauti yetu na sisi na wizara ni kwamba walichotuletea kwenye Finance Bill sicho kilichokuja kwenye Finance Act. Kwa hiyo ombi letu, Mheshimiwa Waziri, libebe hili, utulize munkari ili watu warudi wakafanye biashara, na wasafirishaji ni watu ambao wanapenda kulipa kodi kwa sababu sisi tunafanya biashara kupitia benki. Kwanza tunakopa kwenye mabenki yetu, lakini pia tunawafanyia kazi, wanatulipa dola kupitia akaunti zetu. Kwa hiyo hela ya msafirishaji ni very rare isipite kwenye mfumo wa kodi. Ombi letu ni kwamba kumekuwa na changamoto nyingi sana za kwenye sekta. Kwa hiyo tunaomba wizara yako at least kila quarterly tuwe tunaweza kukutana, Mheshimiwa Waziri, ili tukueleze changamoto, kwa sababu leo tukisema tuongee changamoto zote tutakaa hapa mpaka saa 10. Tuna changamoto kubwa imeanza sasa hivi juzi juzi tu, kila manispaa inamdai transporter, anakuta ukiwa yani pale Tunduma wameanzisha kodi nyingine ya shilingi 20,000 kwa kila gari. Sasa kwa hiyo tumekuwa na changamoto, manispaa zinaibuka na kudai kodi ambazo hata huelewi. Kwa hiyo ni kwa kusema hayo machache, Mheshimiwa Waziri, ni waruhusu na wenzangu wengine kama wana la kuongezea, lakini at least kwa haya machache sisi kama TATOA tuliona kwamba ni vizuri wizara na wenzetu wa TNBC watusaidie kuyabeba.